Nami pia ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu kwa uzima na kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Mna furaha kweli? Mbona mnakaa kama mmehuzunika? Mliambiwa ukifika katika nyumba ya Bwana mfurahie, muwe na furaha ya wokovu. Asifiwe Mwokozi. Tuwaalike waimbaji watuongoze kwa wimbo. Tuamini na tuombe. Asante Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa uwezo wa kufika mahali hapa. Baba, tunapoanza ibada yetu ya teenagers, tunaomba ukawe nasi, ukatuongoze kwa jina lako, ukatuongoze ili tukaweze kufuata kanuni zako katika ibada yetu. Ulivyokuwa nasi katika ibada yetu ya Sunday School, naomba ukawe nasi katika ibada yetu ya teenagers, hata tutakapoendelea katika ibada ya vijana na ibada ya watu wote, naomba ukatutakase, ukatuwezeshe na ukatujaze Roho wako. Baba, ukadhihirike katika ibada yetu, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Asante Yesu, tunakuja mbele zako kukuabudu. Hatuna mwingine ila ni wewe tunakutegemea. Pokea sifa na utukufu kwa maana unastahili. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kufika hapa. Mungu Baba, tazama tumemaliza kuimba Baba, tumekupa sifa, tumekupa utukufu kwa maana unastahili. Baba, tunapoenda kualika mhubiri wetu wa leo, tunaomba ukamtakase, ukamjaze na Roho yako ili akaweze kunena maneno yanayolingana na maandiko yako Baba.
Takasa Yesu. Yes.
Ukatuwezeshe Baba, tukaweze kusikiliza neno lake yatakayotuonya Baba, wacha tukaonyeke, wacha tukasikilize neno lako ili tuweze kuliweka katika mioyo yetu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ndio Yesu. Amen.
Kwanza tumwalike mhubiri wa leo, tumpigie makofi mpaka afike.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mko baridi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia nami ni mmoja wapo kumshukuru Mungu amepata kutukutanisha tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai kila mmoja yajua kwamba si nguvu zetu wenyewe bali imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuamini kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Mfalme. Tazama umekuwa mwema hadi siku ya leo Mungu wangu. Tazama nimesimama juu ya madhabahu yako Baba. Siwezi lolote bila nguvu zako, bila neema yako na mwongozo wako. Ninaomba nguvu zako zikanitawale Mungu. Nisinene yaliyo yangu, ukanitumie vile upendavyo, vile utakavyo, nenda ukanifanye vile upendavyo kama chombo chako Mungu. Ninapoanza nisianze yangu Mungu, ukaanze nami mwanzo na hata mwisho. Nitakapomaliza sifa na utukufu ni zako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu chetu cha leo kitatoka katika kitabu cha Mithali 3 kuanzia 1. Msomaji tusome.
Amen. Mithali 3 kuanzia 1 inasema, mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Amen. Rudia kidogo.
Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Amen. Endelea.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hili ni neno la Mungu ambalo ni kweli na ni amina siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu hapa linatufundisha kwamba tumeitwa wana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote hapa tumeitwa wana na Mungu kwa sababu sote tunajua kwamba tuliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhika sheria za Mungu tutaongezea wingi wa siku na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sote naona mnajua sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni yao ni amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ya kwamba tusishuhudie uongo, tusisingizie, yaani tusiseme uongo, tusitamani vitu vya jirani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hizo ni miongoni mwa sheria za Mungu. Tunapozishika tutaongezea wingi wa siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tuwe watu wa kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kunena ukweli, kwa maana neno la Mungu linatuambia kwamba rehema zake na kweli yake zisifarakane. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea kama watumishi wa Mungu ama wokovu, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, mahali popote unapotembea, tutembee na ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe kunena uongo. Tuchunge ndimi zetu, midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Endelea msomaji.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposhika amri za Mungu ama sheria za Mungu, tuziandike katika kibao cha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuziandika katika kibao cha mioyo yetu ni ile kuzishika, kwa sababu ukiwa na amri za Mungu katika moyo wako na akili zako, zikiwa ziko ndani ya akili zako, hakuna mtu atakaye kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hata kama una marafiki, tusiweze kusikiza marafiki vile sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kushika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hauna sheria za Mungu ama amri za Mungu, hiyo inamaanisha hapo uko na akili mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hivi unapokuja kanisani na kusikiza maonyo, mafundisho tunayofundishwa na watumishi wa Mungu wanaposimama madhabahuni hapa, haijalishi ni mtoto wa Sunday school ama ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo zote ni amri za Mungu na sheria za Mungu na maono yake na marekebisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopata amri za Mungu na maono yake kuyasikiliza, ndipo tutapata akili nzuri mbele za wanadamu na mbele za Mungu Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu utakuwa na heshima, maana katika hekalu la Mungu tunafundishwa tuwe na heshima katika wazazi kupitia watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuende kuzishika amri za Mungu ili tukawe na akili nzuri mbele zake Mungu Baba na hata mbele za wazazi na watu wote waliotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Endelee.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Usiseme mimi ninaweza peke yangu, kwa sababu hakuna lolote utakaloliweza. Katika kila jambo tumkiri yeye, maana yeye ndio muweza wa yote. Kwa maana neno lake linasema kwamba kabla hajatuumba alitujua toka tukiwa tumboni mwa mama zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi anajua kuishi kwetu na anajua chochote tunachotaka. Yeye anajua kabla tujamuomba. Alisema kwamba anajua kwa tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa na tunahitaji kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kumfanya cha msingi ni tumshikilie Mungu na kulihimidi jina lake siku zote na tuenende katika maandiko yake vile anavyotaka sawia na mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Nangu msisahau sheria yangu.
Mmeshika nini katika mahubiri hayo ya leo? Nami nimeshika ya kwamba Mungu ambaye ni baba yangu akiniona ananiita mimi kama mwanake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwaalike waimbaji. Tumwalike Karo atuombee sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwa ajili ya Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Bwana masaa na majira yako Jehova Bwana, tukiwa tuko mbele zako Jehova Bwana. Umetupigania, umetutetea, umetuongoza Bwana mpaka umetufikisha mahali hapa Bwana. Tazama Bwana, tukiwa tunaelekea kipindi cha tamasha la msamaha Bwana. Kumbuka baba yangu, tukiwa tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya sadaka hizi Mungu wangu. Tazama Bwana nako Bwana atakapoenda na kutolea Jehova Bwana. Wengine wanatoa kwa ajili ya masomo yao Jehova Bwana, wengine wanaenda kutoa kwa ajili ya wazazi wao Masia. Acha Bwana Mungu wangu zaka zitakazokuja mbele zako Bwana, zikawa manukato mbele zako Mungu wangu. Acha Bwana ukazibariki kwa maana Bwana hakuna kama wewe Jehova Bwana. Kupitia sadaka hizi acha wana wako kuinulia sawasawa na upendavyo. Acha Bwana ukasimame mwenyewe kwa maana Bwana hakuna kama wewe. Na kupitia jina la Yesu Kristo naomba kuamini.